To 2.
Katika kile kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya kwanza,
It said, at the end ages,
kwamba katika nyakati za mwisho
there will be terrible things.
kutakuwa na vitu vya kutisha,
People will be lovers of themselves.
kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
What does it mean to be lovers of yourself?
Na unajua nini maana ya watu kujipenda wenyewe?
It is good to love yourself,
Unajua ni vizuri kujipenda mwenyewe,
but this what is spoken here,
lakini hii sio inayoongelewa hapa.
it is not what you do for making yourself good in appearance and everything. It is good
Sio kile ambacho unautunza mwili wako na kufanya uonekane vizuri, sio hiyo.
because it's so good to love your body.
Kwa sababu ni vizuri kupenda mwili wako,
But what is spoken here
lakini hiki kinachoonyeshwa hapa,
is the behavior of self-centered love.
lakini ni ile tabia ya ubinafsi,
You love yourself than loving your neighbor.
kwamba unajipenda wewe zaidi kuliko kumpenda jirani yako,
You care yourself than caring your neighbor.
kwamba unajijali wewe kuliko kumjali jirani yako,
You do everything for yourself than your neighbor.
kwamba unafanya chochote kizuri zaidi kwako zaidi ya jirani yako,
And you don't any time with your neighbor, but you want everything to be yours.
kwamba na hujali kabisa jirani yako, unataka kila kitu chochote kiwe kwa ajili yako.
That is what's spoken here.
Na hiki ndicho kinachoongelewa hapa,
Hallelujah. It is self-centered love.
kwamba ni ule ubinafsi wa mtu mwenyewe,
It is tenderness of selfishness.
ni kile kitendo cha ubinafsi,
Is the one who desires everything to be his or hers.
kwamba ni kile kitendo cha kutamani kila kitu kiwe cha kwako
And you don't care about others.
na hakujali kabisa kuhusu wengine.
And some are being extreme, they don't care even their family.
Na wengine wanaenda zaidi, hawajali pia hata familia zao,
He can go somewhere and eat everything himself,
na anaweza akaenda sehemu akala vizuri peke yake na wala sio na familia yake,
not his family. He can make very good things for himself only.
na anaweza akatengeneza vitu vizuri sana kwa ajili yake mwenyewe.
He can buy good clothes for himself only.
Anaweza akanunua nguo nzuri kwa ajili yake,
And they go in even far,
na anaenda mbali zaidi,
even giving the Lord is little than what he gives to himself.
na hata kumtolea Mungu ni kidogo sana ukilinganisha na anavyojitolea mwenyewe.
That's the meaning to love yourself.
Hii ndiyo maana ya kujipenda mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya!
People will be lovers of themselves.
Kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
They have no burden for others.
hawana mzigo kwa ajili ya watu wengine,
They have no the love of God.
hawana ule upendo wa Mungu.
And you know, this happened after a believer lacking the agape love.
Na